Wapenzi watazamaji, ndugu na kaka na dada zangu Waislamu popote mlipo, ni matumaini yangu kwamba mu buheri wa afya. Vilevile bila kuwasahau kaka zetu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kuweza kukaa mkao wa kula, kuweza kupata mazuri, kuwapakulia mazuri kutoka kwangu kwenye darasa huru la Kiswahili, nami Mwalimu Dennis Mwima almaarufu Mwalimu wa Ulimwengu. Leo hii nimekuandalia makala maalum, makala mazuri sana, mafunzo kutoka kwenye chungu chetu kizuri, ambapo nimekupakulia methali moja murua yenye mafunzo katika jamii. Karibu. Methali ya leo inahusu maadili ya kijamii, kwamba inazungumza kuhusu jinsi ya kutunza hela zako, kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Mali bila daftari hupotea bila habari. Mara nyingi unapopata pesa ama mtu mwingine anapopata pesa bila ya kuziwekea hesabu ama bila ya kuweza kufikiria jinsi ya kuweza kuzitumia, angalabu hujipata amezitumia visivyo ama zimeenda katika njia ambazo hazieleweki. Hii ni ishara kwamba ama hii ni sababu kwamba hakuweza kuwa na mpangilio ama mpango maalum kabla pesa hizo ama kabla mali hayo yaweze kumfikia. Na ndiposa mara nyingi tunanasihiwa kwamba tuwe watu wa kuweza kuwa na mpango kabla ya kuwa na hela ama mali. Wazia ama panga kwanza kabla uweze kupata zile hela za matumizi. Ukifanya utafiti wako utapata kwamba watu ambao wanapoteza hela zao katika njia ambayo haieleweki, utapata kwamba sababu kuu ya pesa zile kupotea ni kwamba hawakujipanga, hawakuweka mpango maalum jinsi ya kuweka hela hizo ama kuwekeza hela hizo. Ndiposa tunasema kwamba ni vyema kabisa unapopata hela ama mali yoyote ya aina yoyote ile, ni vizuri uwe na mpango maalum jinsi ya kuweka ama kuwekeza. Bila ya hayo utajikuta kwamba huna chochote wala lolote, kisha utaenda ama utaishia kuwalaumu wengine na kuwanung'unikia. Basi tunanasihiwa katika jamii kwamba tuwe watu wa kuwa na mpango katika kila jambo tunalolifanya. Tusiwe watu wa kuparamia tu ama kufanya mambo kivoloya voloya, manake mwisho wake tutakuja kupata mambo yameenda tenge. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, natumai unaelimika ipasavyo. Najua kwenye kiwambo chako kuna viungo vyangu vinapita pale vya mawasiliano. Unaweza ukanipata katika njia yoyote. Kwa mfano pale YouTube nina channel nzuri sana, Mwalimu wa Ulimwengu. Utapata msururu wa mafundisho haya ya darasa huru la Kiswahili yamewekwa pale kwa ajili ya kufikia jamii na kuelimisha. Kwa hivyo unaweza ukalike, ukacomment ama hata ukasubscribe ili ujumbe huu ama jumbe hizi ziweze kufikia wengi katika jamii. Vile vile mtandao wa TikTok niko pale Mwalimu wa Ulimwengu, huo ndio ukurasa wangu. Unaweza ukanitafuta pale ukapata Mwalimu wa Ulimwengu, Ukaweza ukalike ama ukacomment, ukashare na hata ukaweza kucomment, na ujumbe huu ama jumbe hizi zinaweza zikafikia watu wengi katika jamii ambao wana hamu sana ya kuwa na elimu hii ili ikaweze kuwaauni katika maisha yao ya halafu. Pia vile vile kwenye Facebook nina ukurasa wangu pale Facebook, Mwalimu Dennis Mwima, utanipata pale, tunaweza tagusana 1 2 3 ili tuweze kuelimishana. Kumbuka, usipojua hili ama ukijua hili na lile ulijui, ukijua hili na lile ulijui. Basi sina budi ya kuweza kukunja jamvi langu la kipindi cha leo, kipindi katika darasa huru la Kiswahili. Nimekuwa wako Mwalimu Dennis Mwima almaarufu Mwalimu Mwengu. Hadi tamati tutakapokutana tena kwenye kipindi kijacho, inshallah.